Nabi naleta mashini tatu, asema Yanga itabadilika, apania kutikisa Afrika. Zikiwa zimebaki siku 25 kabla ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa Disemba 15 mwaka huu, kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amesema ataleta mashini tatu kwa ajili ya kuboresha kikosi chake. Nabi alisema malengo yake ni kushinda taji la ligi kuu mfululizo na kufanya vyema kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Nabi alisema kabla ya mchezo wa Dodoma Jiji kesho Jumanne, alifanya kikao kifupi na wachezaji wake kuwaeleza kila mmoja anatakiwa kupambana kwenye nafasi yake, kwani hatapenda kuona wengine akiachana nao baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa Disemba 15 mwaka huu. Kocha huyo raia wa Tunisia alisema jambo la kwanza atakalolifanya, kuna wachezaji ambao hawakuwa wanacheza mara kwa mara nao atawapa nafasi ili kuonyesha wanastahili kuendelea kubaki ndani ya timu. Na nukuu alichokizungumza, baada ya hapo nitafanya tathmini ya mwisho na kupata wachezaji wa kubaki, kuachana nao na wale wapya ambao wataingia kwenye timu na watakuwa wanacheza kwenye maeneo tofauti, alisema Nabi na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, lazima tuongeze nguvu kwenye dirisha dogo la usajili, kwani tunakwenda kwenye mashindano ya CAF yenye timu bora na wachezaji wenye ubora. Tunahitaji kufanya vizuri, ndiyo maana tunaboresha kikosi chetu. Bado sijafanya maamuzi ya maeneo gani nitaongeza wachezaji wapya hadi hapo nitakapowapa nafasi wote waliopo kwenye timu kucheza, ili tunakwenda kwenye soko la usajili tutatafuta wachezaji wenye viwango bora, alisema Nasreddine Nabi. Nabi alisema kikosi chake kila nafasi moja kuna wachezaji wawili hawapishani mno kwenye viwango vyao, kwa hiyo akikosekana mmoja mwingine anakwenda kufanya kazi vizuri. Jambo kama hilo timu nyingi za ligi hazina. Alisema kuna baadhi ya mechi amekuwa akiwapishanisha wachezaji wake wa kikosi cha kwanza, aliwapa nafasi wengine waliokwenda kufanya vizuri na kupata matokeo bora kama ilivyokuwa mechi ya Kagera Sugar. Na nukuu alichokizungumza, kufanya mabadiliko na kuendelea kupata matokeo mazuri si jambo dogo. Na wapongeza wachezaji wote, ukiachana na kikosi cha Yanga, sioni timu nyingine inaweza kufanya hivyo na kuendelea kupata matokeo mazuri, alisema Nabi na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, ili tuweze kutetea ubingwa wa ligi kuu bara msimu huu, tunapaswa kupata matokeo mazuri dhidi ya timu zenye malengo ya kutoa ubingwa kama Simba, Azam na Singida Big Stars. Na bahati nzuri kwetu hatuna hata mchezo mmoja tuliopoteza dhidi ya vigogo hao msimu huu. Kwenye kipindi cha hivi karibuni nimekuwa nikifurahishwa na kiwango cha Joyce Lomalisa. Amekuwa akifanya kazi nzuri ya kulinda na kushambulia kama majukumu ya nafasi yake ilivyo. Awali alikutana na maeneo mengi kutokana na kushindwa kuzoea mazingira mapya kwa haraka, ila baada ya kuzoea ligi, wachezaji wenzake, viwanja na mazingira yote ndani na nje ya timu, anafanya vizuri, amekuwa mchezaji muhimu, alisema Nabi. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.